Bana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Matumaini yangu uko salama, uko vizuri kabisa. Leo tena ndani ya mjengo, kwanza ni Moses King, lakini pia niko na mwanangu wa nguvu ambaye ni DG HARMO aka Starboy. Brother, vipi hali?
Safi safi.
Karibu kwa mara nyingine bwana.
Asante.
Habari za kupotea?
Ah, tupo tupo.
Umedamshi mwanangu.
Asante sana.
Poa sana. Bwana DG HARMO, tunakukaribisha kwanza.
Mm.
Tupige story kidogo bwana. Mwaka 2024 huu bado hatujaonana, hatujapiga story.
Ndio. Mhm.
So far tuingie moja kwa moja kwenye ngoma yako ya Me and You. Why umetoa Me and You kwenye wakati huu?
Wakati wa mahaba.
Hey.
Kwa sababu unajua nyimbo ya mapenzi ndio maana nikaamua ni release kitu kama hicho ya.
Okay. Okay.
Mhm.
Hiki ni kipindi cha Valentine ambayo ina shine sana, kila mtu nafikiri anazungumzia masuala ya Valentine sasa hivi, ambaye anajiweka sana kwenye mambo ya entertainment.
Ndio.
Me and You uliona kwa nini ije kuwa kama special song ya kwenye Valentine kwako wewe?
Kwa nini? Kwa sababu Me and You ni nyimbo nzuri, nyimbo kali. Mna maneno mle makali, mna mahaba, unaona kitu kama hicho. Ukisikia una feel something. And Me and You ni nyimbo niliandika mwaka 2021.
Okay.
Nikaja kuitoa mwaka huu. Lakini plan yangu ilikuwa ku release double release, kutoa nyimbo mbili kwa pamoja, lakini nikaona hapana, acha tu nitoe nyimbo moja. Unaona kitu kama hicho ya.
Okay. Mpango uliendaje ndo ukairisha kutoa double release?
Niliona tu kwa sababu nikaona acha iende, nyingine itafuata wakati mwingine.
Okay, kwa hiyo zote zilikuwa za mapenzi au?
So unajua tena ya.
Mbosokani wa Marekani.
Yeah.
Mzee, kwa nini unapenda ngoma za mapenzi sana?
So unajua sisi watoto wa bara bwana, watoto wa pwani huko yeah. So kitu kama hicho ndio maana napenda nyimbo za mapenzi. Yeah.
Unapenda ngoma za mapenzi kuwatolea tu watu au mwenyewe ni Mr. Mapenzi pia?
Mimi mwenyewe ni Mr. Mapenzi, kitu kama hicho ya.
Okay. Vipi, unatuambia nini kuhusiana na mwaka huu? Unaona matokeo yatakuwaje na mwaka utakuwaje kwa upande wa wasanii?
Oh, kwanza nianze kwa kusema asante kwa mashabiki zangu kwa sababu nilikuwa sijategemea kama nikitoa ngoma watapokea vile walivyopokea, unaona?
Okay.
Kwa sababu mategemezi yangu ilikuwa eti nikitoa ngoma itafanyaje? Ita freeze, sijui itabuma kitu kama hicho.
Tabuma.
So lakini mimi kuitoa ngoma ikaenda na watu wakaipokea vizuri, so nashukuru kwa hicho.
Okay.
Yeah.
Poa sana. Mpango ukoje kwanza kwa hii ngoma ya Me and You? Kuna video labda itakuja hivi karibuni?
Video itakuja lakini sio sasa hivi, lakini itakuja. Kwa sababu yeah, kuna zingine ngoma zinapaswa ni release video zake, so na ndio itafuata.
Mpango wa kushoot tayari? Okay. Okay.
Yeah.
Poa sana. Lakini kuna watu wanaweza wakajiuliza kwa nini kutoa ngoma labda mbili tatu mfululizo za audio bila video, alafu unaanza kuzitolea tena moja kwa moja kuliko kutoa unatoa video unatoa audio, I mean unatoa audio unatoa na video.
Najua inafuatana na msanii amejipangaje na anaonaje, you know, kitu kama hicho. So kuna kama mimi sio mzoefu sana kutoa ma audio sana, hapana. Mimi huwa natoa video first then audio inafuata, kitu kama hicho.
Okay.
Lakini nimeona hii nyimbo ya Valentine Day nitoe tu audio, lakini video yake itafuata, kitu kama hicho.
Sawa.
So kila msanii anajua jinsi gani anavyoendesha muziki wake, kitu kama hicho. So yeah.
Okay. Mwezi wa pili huu unaweza ukatuambia kitu gani kuhusiana na Valentine? Nafikiri wewe ni mmoja kati ya msanii ambao utaenda kuperform kule ya Kansas City, Missouri kwa ajili ya Valentine Day ambayo itafanyika kule mwezi wa pili tariki 17 hivi kama sikosei.
Ndio.
Unaweza ukazungumziaje siku hiyo, labda umejipangaje hasa kwa upande wako?
Kwanza na mabomu, yani kwanza I know it's too late bar. Yani nilikuwa napendekeza tena nitoe lingine jiwe la mapenzi la rumba fulani, lakini bosi wangu akaniambia hapana, acha tu iwe hivyo. Lakini siku hiyo twende tu tukashuhudie, tukasupporti ndugu zetu kule, siku kitu kama hicho. So twende, tutaenjoy sana.
Okay.
Itakuwa moto, tutawaka.
Poa sana. Nafikiri siku chache zilizopita mimi nilipiga story na madada wawili ambao wanatoka kule Kansas City ambaye ni Dailiza pamoja na mdogo wake Grace.
Ndio.
Nikawauliza kuhusiana na event inapangwaje, kuna utaratibu gani hasa kuhusu wasanii.
Ndio.
Wakaniambia kwamba utaratibu upo, wasanii wapo ambao wataperform, lakini wale wasanii wanatakiwa walipe pale mlangoni na waperform kwa bure bila kulipwa. Hilo labda wewe kama msanii unalichukuliaje na unaona huu utaratibu ukoje?
Kwanza nianze kwanza, cha kwanza wao sio wa kwanza kufanya hivyo, unaona? So ni wengi wanafanya hivyo.
Okay.
Hata ukiangalia show nyingi nyingi zinafanyika hapa Marekani, wasanii wengi wanalipa. Unaona?
Okay.
Unakuta mtu anamtozesha msanii tulipe hivi na hivi. Sio, huwa sio wa kwanza.
Na watu wakifanya hivi nafikiri naweza nika kwenye fikira zangu naweza nikasema sio vibaya, ni vizuri kwa sababu unajua labda walikosa support ya kuwasupport, unaona, kufanya hicho kitu chao, unaona kitu kama hicho ndo wanahitaji ule msaada, sio eti wanasema eti kwa sababu wasanii walipe eti ndo yani wamemaanisha, hapana.
Okay.
Ni vile tu wanaomba support.
Okay.
Sio mnaelewa?
Nimekupata vizuri.
Wanaomba support ili wafanikishe jambo lao vizuri, kitu kama hicho. So tunajua sisi tuseme hii industry na tuseme na watu wenye kama event manini wanahitaji support ya wasanii. Na kama wakihitaji support ya wasanii, wasanii mnapaswa mwasaidie katika njia fulani hivi na hivi ili kila kitu kiende vizuri, kitu kama hiko.
Okay.
Yeah.
Poa, yes. Nafikiri hiyo clip nilikataga nikaiweka kwenye Instagram, lakini pia mashabiki wengi walireact kuwa sio vizuri wasanii kulipa. Kwa nini mnalipisha wasanii ambao waje kuperform, lakini pia tena wanatumia nauli zao, sijui gesi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wao wasanii wanalipizwa kwenye event.
Najua sio vizuri. Najua ya kabisa hiyo sio vizuri, lakini kwa njia nyingine ni kuwasupport wale madada.
Okay.
Ndio ya.
Poa. Sawa, lakini pia kuna kauli ambayo msanii mwenzenu ambaye ni Juma Star aliwahi kuizungumzia kwenye Insta story yake, akasema kwamba alipata mwaliko wa kwenda kuperform pale Valentine Days pale Kansas City, lakini akareact kwa Insta story yake kusema kwamba hawezi kwenda kuperform kwenye hiyo tamasha bila kulipwa, na kama unataka afike kule aende perform, kwa kuwa yeye alitoa hit song nyingi mwaka jana ambao ni mwaka 2023, inabidi basi wamfuate, wakae mezani, wafanye malipo, alafu aende akaperform.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akakanusha hilo jambo kweli, kusema kwamba hatakuja kufanyaga tena show yeyote au ya mtu yeyote bila malipo. Wewe kama msanii mwenzake, hiyo kauli unaipokeaje? Lakini pia kama ulionaga, kwa kuona ionaje?
Hiyo kauli nilionaga, najua ilikuwa kama wiki mbili zilizopita, najua kama sijakosea. Naweza nikasema kama mimi, najua msanii kama msanii, najua hizi fursa hizi ukialikwa sehemu usijione umekuwa, sijui unanielewa. Ya, unaweza ukajiona mwenyewe na song nyingi zimeiti.
Nakupata vizuri.
Unajiona eti umekuwa, hapana, bado hujakuwa. Unaweza ukatoa nyimbo moja ikaiti, lakini bado ungali mdogo, unaona. So utakuta state fulani hawakujui na hawakufahamu. Au tuseme wanakusikiaga kwenye TV tu, lakini hawajakuona live, wenyewe una perform live. Unatishaje kwenye stage, unaona? Hadi mtu akufuate akuambie eti napenda uje kwenye event yangu perform hivi na hivi, amekuheshimisha na anakuona kama unafanya vizuri, unaona? Mtu anaweza akakufuata kwa sababu nikufuata tu akuambie hivi na hivi, unaona? So mimi kwangu mimi ningesema, naweza nikasema haingekuwa sawa yeye kupost yale mambo kwenye social media. Angewafuata wale watu waongee kisirisiri, wamalizane kitu kama hicho.
Ki private.
Angewaambia tu hivi na hivi mimi sitoweza kuja. Angewaambia tu sitoweza kuja. Sio kwa sababu eti wamekataa kumlipa. Unaona? Eti kwa sababu hawakumlipa ndio maana hatafika. Angewaambia tu mimi sitoweza kuja, niko busy hivi na hivi, wangemuelewa kitu kama hicho. Sio hadi uandike vitu kwenye social media, hapana. Kuna kesho, unaona? Kutakuwa nyingine show bwana. Unahitaji kuja perform kwa bure. Wewe unatangaza muziki wako, unaona? Muziki wako uende. Haujakuwa msanii mkubwa eti ushakuwa kula, hapana. Unatangaza kwanza muziki wako. Ukiperform pale kuna watu watakufahamu, uta make new people pale, una make new fans, wanakujua wewe ni nani, who is Juma Star.
Okay.
Unaona? Unafanya muziki wa aina gani? Akiwa kwenye stage ni mtu wa aina gani, kitu kama hicho. Sijui unaelewa? Yeah. So
Poa, sawa. Lakini ukipewa nafasi labda umshauri sasa Juma Star, unaweza kumwambia kitu gani kutokana na kauli yake?
kuna mengine mambo yani asiwe anakurupuka tu. Yani inapashwa aongee na watu vizuri. Next time aongee na watu na yani awaeleweshe mimi sitoweza kuja, kitu kama hicho. Sio hadi useme eti amkulipa ndio maana sitakuja, au unaenda tu kwenye social media unaandika no, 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 it's not like that.
Okay.
Unaona, so ni kuwafuata wale watu privacy, wanaongea, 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 wanamalizana kitu kama hicho. So hao mambo hayaache, ni ya kitoto, ni ya kijinga tu.
Safi.
Yeah.
Okay, poa, nafikiri salamu zitamfikia. Ni Moz Public TV, ndugu mtazamaji. Endelea kufuatana nasi mwanzo mpaka mwisho. Tuko na Starboy ambaye ni DG HARMO kwenye studio zetu za Moz Public TV. Tunaendelea kupiga story. Tutegemea mambo gani kwako kutokana na utendaji kazi wa kimuziki?
Tegemea mambo makubwa sana. Yaani mwaka huu ninajiandaa na vitu vingi vya kufanya. Kwa sababu kwanza nitakuwa location tarehe 18 nitakuwa location.
Okay.
Mwezi wa 3 nao nitakuwa location kama tarehe kama 20 hivi. Mwezi wa 4 nitakuwa location kama tarehe 15 hivi.
Okay, poa.
Twende kwanza taratibu. Ratiba yako umeipangaje? Nafikiri tarehe 17 ndo siku ya sherehe ya Valentine.
Tarehe 18 kesha rudia town.
Kwa hiyo utamaliza shows na urudie.
Na narudi town na tunasafiri.
Okay. Wow.
Yeah.
Ratiba imejaa mzee, busy sana mbona.
Sana sana.
Okay.
Ndio.
Poa sana. Nafikiri wasanii bwana, kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kujua kutoka kwenu, na nafikiri mashabiki zenu pia watahitaji wao wanasikia majibu kutokana na mnavyoongeleana, lakini pia mnavyofanyiana kazi zenu nyinyi kama wasanii.
Ndio.
Bwana, mimi siku zilizopita niliwahi kupiga story na msanii True Boy hapa kwenye studio za Moz Public TV. Nikamuuliza pia kuhusiana na maendeleo ya vijana wenzake au wasanii wenzake. Akaja kujibu kwamba anakubali sana msanii KG Telvo, lakini akasema kwa upande wako kidogo kwenye biti ndo alionaga kama kuna kasoro kidogo.
Ndio.
Akasema bwana DG Harmo anahitaji mazoezi kwanza kidogo kwenye biti hajawa vizuri.
Ndio.
Nafikiri bila shaka ulipataga hiyo taarifa kwa kuwa watu walikutagitagi kule Instagram vitu kama hivyo. So ulivyosikiaga ile interview uliipokeaje, na kuna kitu gani ambacho unaweza ukakireact au unaweza ukakijibu kwa True Boy?
True Boy. Ndo wanamtaka jina gani ile? Eti de Captain de nini? Dedi Moi.
The Village de Dima.
Ah, ule ndugu yangu, so mimi sina la kusema, siwezi nikasema eti niongee mengi sana zaidi au kumuongelea zaidi sana, unaona? Sio vizuri. Sometime. Mimi naweza nikasema tu True Boy ni comedian, so je muelewe, unaona? Anapenda afanye kitu achekewe basi kitu kama hicho. Lakini kuna siku moja alikuja studio kwetu pale, nikamwambia bado hujakaa vizuri, hebu rudia nyumbani ukapige practice vizuri ili ukirudia hapa uwe fresh, unaona? Alikuwa alikuja na ndugu yangu SK pale, nikaona hapana, nikamwambia hapana SK, hebu mwache aende, unaona? Akasema nakulipa. So yeah, utarudia tena, utarudia kurekodi vizuri. Kwa sababu ni kitu nilichokuwa namaanisha nilikuwa nataka nimuone atoa kitu kizuri, sio analeta kitu cha ujinga. Sijui naelewa?
Nakupata vizuri.
Yeah, so hapo hapo akanaona kama mimi ni nyayusho. Alafu nilivyotoka pale nyumbani, kwa sababu mimi kuna kipindi nilitoka pale nyumbani nikawa naishi mwenyewe.
Okay.
Alafu akamwambia SK, hari mwale yao kale kama kale very record kama le shicho. Unaona kitu kama so ikawa hivyo.
Okay.
So nikisema True Boy ni mtu mwenye anakubali sana tena sana, so kitu kama hicho, so ni ndugu yangu tena.
Okay, ina maana kulipokujaga hiyo taharuki ya kumkatalia kwamba arudi kwanza ili kujifunza, huenda ndo alikojenga kama vile bifu kwako, si ndio?
Yeah, sio bifu, ni hivyo tu.
Ni kama bifu kwa sababu si ameanza kukataa, lakini labda alijijengeaga hivyo, siyasema ni bifu, lakini najaribu kuchukua hiyo tukio ambayo uliniambia hapo na nikasema okay, huenda labda ndio sababu inayosababishaga yeye au anasema vitu kama hivyo.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo sawa, lakini pia kwenye ulivyotoaga ngoma yako ya Me and You, niliposti tena kwenye Instagram yangu ya TV na watu wakaja kucomment, ambaye alikuwa ni Nelly wangu pamoja na yeye True Boy.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Nelly wangu alikuja kuandika pale maneno kwamba sijui baada ya kutoa ngoma yako fulani na kuendelea mpaka kwenye Me and You ni vichekesho tu, hakuna ngoma pale.
Ndio.
Lakini pia True Boy naye akafuatia akaja pale akaweka emoji za vicheko pale.
Ndio.
Zile comment nafikiri bila shaka tena ulizionaga kwa sababu Nelly wangu alikutagi na kukutagi kabisa. Hilo nalo labda aliwekee neno na lizungumziaje?
Nelly wangu kwanza ni brother na mheshimu sana, unaona. So Nelly wangu akishakubali ngoma ni ngoma, tuseme akubali milele hiyo. Hawezi kumwambia chochote kuhusu milele. Maana anasema Harmo kwenye nyimbo zake zote, hiti niliyopenda, aliyopenda yeye ni milele tu.
Ndio.
Unajua mtu akipenda ngoma huwezi ukamtoa kwenye ile ngoma umweke kwenye ile ngoma eti apende ngoma fulani.
Ni vigumu.
Ni kama Moz Public TV. Waga anapenda ngoma fulani ya Harmo inaitwa Flower.
Flower.
Siwezi kubadilisha apende nyingine ngoma.
Mzee.
Unaona? So Moz Public Nelly wangu kama alipondi ile ngoma ni vile uwaga na feel na ni ile milele ana feel sana tena sana, na ni nyimbo ya uwaga anasikia sana kwenye masikio yake.
Flower mzee, yes. Okay.
So hawezi kubadilisha apende ile Me and You. Lakini Me and You ni ngoma kali. Ni ngoma kali katika nafasi yake, na milele ni ngoma kali katika nafasi yake. Lakini na mimi mwenyewe niseme milele ni kubwa sana kuzidi Me and You.
Ya kweli. Lakini unafikiria utakuja kumfanyia kitu gani Nelly wangu ili arizike, aachane na zile comment zake za kuku cool down? Utamtoleaga kitu gani ambacho unafikiria hiki kitu nikikitoaga Nelly wangu hapa atapiga salute?
Kwanza unajua kitu, unajua nikwambie kitu kimoja, unajua msanii kama upate challenge tofauti tofauti, wewe sio msanii.
Okay.
Mtu akija comment kwenye video yako au nyimbo yako kitu fulani au cha ubaya, sio tena kuponda, anakuambia wewe msanii pambana, endelea kupambana, prove him wrong. You understand? Yani prove wrong, yani kama unaweza. Sijui unaelewa? Kwa sababu zile zinampatia msanii changamoto ili next time ufanye kitu bora zaidi.
Nakupata. Jifunze.
Bora zaidi, yani kujituma, sio kukata tamaa na sio kurudia nyuma eti kwa sababu wameponda nyimbo yako. Hapana, sio hivyo.
Okay.
Msanii ni kujituma tu. Pambana, pambana, utakapopambana ili utosue kitu kama hicho.
Okay, sawa. Tukirudi nyuma sasa kwenye mwaka 2023, kuna ngoma kadhaa ambazo zilitoka, ambazo na sio hata kadhaa, ni ngoma nyingi tu ambazo zilitoka hits, lakini ngoma ambazo zilipendwa, zilipigwa sana mtaani.
Ndio.
Kwako DG HARMO, una maoni gani ambayo uliona kwenye mwaka uliopita? Kuna ngoma zipi ambazo zilikuwa ngoma zako pendwa kwa wasanii wengine tofauti na kwako, tofauti na za kwako?
Sio mimi. Sio mimi. Ndugu nani ule? Alijitahidi. Alikuwa nani? Dege, kama ndo Dege alijitahidi.
Dege ambayo ni Juma Star.
Alifanya ngoma gani? Ngoma gani? Ile aliyodisi ya kwanza, ile ya kibembe ya kwanza ile.
Ngoma nyingi sana TLH.
Kama ndo yote LH, kama ndo yote LH hiyo hiyo.
LH.
So alijitahidi, alifanya vizuri.
Okay.
Na ndugu yangu nani mwingine ule, ni nani ule? Chidi Boy alijitahidi ile ngoma yake ya ni inaitwaje ile? Kama ya kipwani pwani hivi. So ndo wasanii niliona walifanya vizuri mwaka uliopita, lakini wengine unajua sisi wasanii wetu hapa tunafilia sehemu moja sana.
Okay.
Unakuta umefanya ngoma nzuri, ngoma kali, lakini video yako inakuja kuwa ya kawaida. Au ni kama unafanya mitaani. Yaani hauko kwenye serious. Sio, unaelewa? Kweli msanii unaweza kufanya ngoma mbovu lakini fanya video kubwa. Unaona? Na ikiwa ngoma kali fanya video kubwa. Sio video ya kitoto. Unaonesha wengine wafanyaje. Au unafanya kituko au unafanya mziki. Unaona? Watu wakuchekee, uongelewe au aje. So msanii kama msanii, ngoja nikwambie bro, msanii uko unafanya ngoma kali, video iko na quality. Kukija watu au management yote ile akiangalia hata unajua watu wanauaga au watu wenyewe uaga wanasimamia wasanii, anakuwa anafuatilia msanii kuanzia okay, nyimbo yake ya kwanza ilikuwa hivi, ya pili ilikuwa hivi, ya tatu ilikuwa hivi, ya nne hivi, ya tano hivi. Okay. Huyu jamaa huyu ana mwendelezo mzuri, akipata mtu au nikimfanyia hivi ataenda. Lakini utakuta wewe ngoma zako ulianza hivi, lakini umeshafika ingine sehemu fulani unakuta ngoma yako video yako haieleweki kama ni video kama ni comedy. Kuna wasanii kama walikuwa wasanii watatu hivi. Wasanii watatu mmeshiriki kwenye ngoma moja, lakini mnafanya kitu cha ovyo cha ujinga.
Wasanii watatu.
Yeah, walifanya upuuzi kabisa.
Ndio wasanii gani? Oh yeah.
Yeah, sio ngoma zile. Kama unataka kutuambia wewe ni komedia, basi kwa komedia. Unaona, hata kama ile yani ni kama mchiriko.
Ilikuwa ni ngoma gani?
Sijui, lakini unazijua
Mimi sijui bwana.
sijui. Yaani unafanya kama mchiriko, yani kama watu wako kama wenyewe wako serious. Unaona? Unajua kwenye hizi nyimbo hizi ubunifu unatakiwa. Sio unafanya kitu kwa sababu ni kufanya tu. Unapurupuka unasema leo siku naingia location. No, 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 it's not like that. Unafikiria kwanza. Je, hii nyimbo yangu nikishoot hivi itendaje? Mimi always me by my side. Me always nikitaka kufanya video, bro, hiyo inachukua muda mrefu kuandika zile script.
Okay.
Unaona? Na nampatia director idea zangu na director ananipatia idea zangu. Na director mwenyewe anakuwa anafanya naye kazi, huwa ashaelewa Harmo ni mtu aina gani, anafanya ngoma za aina gani.
Mtu wa vitanda vitanda sana.
Sio, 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 sio.
Hey.
So mimi napenda kufanya video itakaomridhisha shabiki yangu, akiona anaridhika nayo. So nafanya komedia.
Okay.
So waache kufanya makomedia. Kuna video nyingi zimetoka last year, zimetoka toka niko kama komedia, sio ngoma.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukipewa uogote ngoma ambazo zimetoka last year, utaogota tu ile ya hao watu wawili ambao nimetaja, ambao ni Dege Star ambao na Chidi Boy.
Yeah, lakini wengine sijui wamefanya nini.
Ni matope.
Yaani ni matope, ni utopolo tu.
Okay, poa. Utaoa lini mzee?
Mimi bado ningali mdogo sana.
Si wadogo ndo wanaoa siku hizi.
Lakini nitaoa.
Lini?
Inshallah Mungu akisaidia nitaoa.
Lini? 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 Lini?
Hiyo lini hapa sijui, lakini nitaoa.
Okay.
Naweza nikaoa mwaka ujao au mwaka huu. So ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Naweza nikapanga jambo mimi lakini Mungu akalipangua. So yeah.
Okay. Sawa, lakini mtu anapangaga afu Mungu anakuwa mtimizaji. Mungu hapangiagi mtu.
Sasa yeah, mimi sasa sipendi kupanga jambo. Sipendi kupanga jambo kabisa, sipendi. Kwa sababu nikipanga hili bora itokee tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Muda umeenda, nafikiri nikuachie muda zungumzia na mashabiki zako, waambie chochote kuhusiana na muziki, lakini pia wategemee nini mwaka huu kutoka kwa Starboy DG Harmo.
Yeah. Oh, mashabiki zangu niwaambie tu kitu kimoja, kaeni tayari, kaeni mkao wa kula. Mwaka huu ni mwaka wa mawe, mwaka wa mangoma, mavideo mfululizo. So and support TV yetu hapa Moz Public TV. And support zingine TV huko zenye zinakaa sijui wapi huko, so support zote. And mzidi kutufuatilia kwa sababu bila nyinyi sisi sio kitu. Alacho.
Bana, hivi ndio tutakamilisha kipindi chetu cha leo ambacho tulikuwa na msanii wetu DG Harmo Starboy. Mimi ni Moses King. Nipo kwenye mjengo wa Moz Public TV. Cha muhimu, kitu kilicho bora, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia like, share, comment. Nafikiri ni hayo tu, lakini pia cha kuongeza ni kutufollow labda kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Tunatumia jina moja tu ambalo ni Moz Public TV. Ukitufollow utakuwa umetisha sana na utakuwa unapata updates zetu kila tukizidondosha kwenye mitandao yetu ya kijamii. Asante sana na see you next time.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.